Mimi kwa jina naitwa Omari Habibu, mzaliwa wa Bukoba mjini hapa. Kipindi hicho tulikuwa tunaitwa Bukoba Lake Province.
Mm.
Lakini jengo kubwa ambalo lilijengwa hapa likiwa la kwanza ni jengo ambalo ni la chemba ambayo ilikuwa ni makutano ya wafalume.
Mm. Ndio.
Jengo hili lilijengwa kwa minajili ya kwamba wanapokutana pale ni kama parliament ya wafalume wa mkoa wa Kagera. Ilikuwa limeunganisha wafalume 8 wa mkoa huu toka Ngara, Biharamulo, Karagwe, Misenyi, Kyamtwara, Kiziba, Kiyanja, yani wote wafalume walikuwa wanakutana hapo kwa ajili ya mikutano yao na makao. Kwa hiyo kila wakihitaji kufanya jambo lolote waliweza kukutana na kushauriana na kupeana mawazo. Mwenyekiti wao alikuwa kama Gabrieli Rugabandana, ambapo ndipo alipomalizia wakati kabla hatujapata uhuru, akija kuishia kwa mfalme kama Rukamba, ambaye sasa huyo ndiye aliyekuwa wa mwisho wakati Rais Julius Kambarage Nyerere anaondoa uchifu. Bwana huyo ndiye alipokamatwa na kupelekwa Mafia kizuizini, kwa hiyo kukawa ufalme umeisha. Lakini kabla ya hapo jengo lile lilitumika sana kwa ajili ya mkutano wa wafalme. Na wao walikuwa wanakutana kila mara wanapokuwa na hitaji ya wakipeana mawazo ili watakavyoweza kutawala. Jengo hili limejengwa mwaka 1955 kwa ajili ya ufalme, kwa ajili ya makutano. Na ndilo jengo ambalo mpaka sasa hatujaona jengo ambalo linalifanana kwa umbo. Ni jengo kubwa ambalo lilionekana ni la kwanza, nafikiri kama sikosei Tanzania kulikuwa hakujawa na jengo kama hilo mpaka sasa. Labda kujaribu kwa sasa kikao makao makuu kama Kizota, ndipo angalau wameonyesha ukumbi ambao unaweza kuelekea kufanana na hii chemba. Tulikuwa tunashawishika sana, tena tunapenda kwenda kucheza pale mpira na kwanza kukimbia ndani, kuzunguka, japo walikuwa wanazuia, lakini tulikuwa tunaruhusiwa kuzunguka kwa upande wa juu. Unapanda kwenye mnara, kuna ngazi, au kama kuna kikao unaweza kupanda juu mkaanza kuchungulia, maana kule wako kama ni kama shimo wamejijenga. Ukiingia ndani ni jengo kubwa, lakini kwenye sehemu wanapofanyia mikutano ni kama shimo hivi, kuna na jukwaa wanapokaa mwenyekiti, hawa wengine wanakuwa chini. Kwa hiyo lina mzunguko kabisa, madirisha ni madogo, wanapata mwanga kutoka juu. Kwa hiyo wakiwa mle, mtu hana haja ya kwenda kusikiliza kama kuingia kwenye balcony.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa lazima tufanye hivi. Machifu ni sawa sawa unavyomsikia kama president, maana kipindi kile ndio ilikuwa kingdom, ilikuwa kila chifu ana mamlaka, ana mahakama, ana maaskari, ana mfuko. Kuna mfuko wa serikali, kuna mfuko wa chifu. Ndio maana walikuwa na nguvu. Kwa hiyo alikuwa ana hukumu pia, anafunga. Kwa hiyo ilikuwa na tabaka mbili. Mkoani kwa ma-DC wa kikoloni wana wao wana hukumu, lakini na kwa machifu na wao wana hukumu.
Ndio.
Kwa hiyo adhabu ya chifu ilikuwa ni tofauti na ya ikibidi kupelekwa mpaka kufungwa. Sasa wakisha mhukumu kwa machifu anapelekwa mpaka rumande kwenda kufungwa. Kipindi kilichobadilika ni kwamba kipindi kile ilikuwa uhuru hauna kabisa, maana mfalme au akihitaji kitu kwako hakuna hoja, anaweza kuja kuchukua. Watu wanakuja kuchukua. Ni kama unavyosikia kwamba unaweza kuwepo hapa akapita mgambo au ni kama mtendaji wa mtaa siku hizi au mtendaji wa kijiji anaweza kusema pale pana makosa fulani, lakini sasa mtendaji wa sasa hivi hawezi kuja kuchukua mali.
Mm.
Lakini wakati ule wa chifu wakija wakaongea wale watendaji wake ndio walikuwa kama wakungu, ndio diwani wa siku hizi. Kwa hiyo akitamka kwamba wewe una kitu kizuri kwako au una mke mzuri, ilikuwa chifu anaweza kuja kumchukua, na usingeweza kupinga, kwa sababu kwanza ukipinga utauawa. Kwa hiyo inabidi uridhie. Kama ni binti yako mfalme kamhitaji, watakuja kuchukua. Wao watakuletea mali wakihitaji.
Mm.
Wewe una mamlaka ya kusema naomba ng'ombe au mahali. Ni wao wana maamuzi.
Mm. Ndio.
Anaweza kwenda bure au akakupa chochote.
Ndio.
Lakini ila wao walichokuwa wakifanya, akichukua analeta ng'ombe, anakutunuku zawadi, lakini si kwa hiari yako.
Mm.
Lakini kwa kuwa ni yeye, hauna jinsi.
Kwa kipindi kile ni kitu gani ambacho kilikuumiza mpaka sasa hivi huwezi ukakisahau?
Mimi kwa kweli nilikuwa nachukia kwa kuona kwamba pengine mtu kakosa, alafu amepelekwa kwa mfalme na adhabu yake kauawa, yani amenyongwa. Alafu nyinyi mliobaki wana ukoo inabidi mpeleke ng'ombe kwenda kuomba maiti kwa mfalme ili ndipo mkamzike.
Msipofanya hivyo ndani ya siku 3, ilikuwa inawezekana wakaja kuua ukoo mzima, kwamba mmemlisha mfalme mfu. Utendaji kazi kwa kweli ulikuwa ni kwanza, hata kazi zilikuwa sio sana, maana watu walikuwa ni kwa ajili, akija kufanya kazi ni wale wanakikosa kodi. Kodi hii ya kichwa hii ilikuwa siku hizi tunalipa kwa kutumia visa, lakini pale ilikuwa kodi inadaiwa ya mzungu, kuna na ya mfalme. Na ni shilingi ndogo, shilingi 150, 300, lakini ilikuwa ni ngumu kuipata. Na ikisha kosa wewe utakamatwa, unafungwa kamba, unapelekwa kwa mfalme, unahukumiwa kulima barabara. Unapewa kupimia meta fulani kwamba utalima, ndio adhabu yako. Lakini bado hata kama umemaliza kulima inabidi ukatafute tena zile hela. Siku ukizileta mambo yanasawazika.